Karibuni tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Saa ya Kutimia kwa Ndoto Yako. Hiki ni kipindi ambacho kimesheheni mzigo mzuri wa kutosha wa kujifunza. Na tamani sana kujifunza kwenye maisha ya leo, kwa sababu tu unapojifunza kuna vitu ambavyo unavipata, aidha unaongeza ujuzi au unakumbushwa jambo fulani. Sasa kuna vipindi ambavyo vimetangulia na tulikwisha viachia kwenye YouTube channel yetu ya Little Flower Foundation Media. Tembelea kule utaona hata hili somo letu la leo ambalo ni mwendelezo linalosema ndoto nzuri ndogo yenye kusudio, basi utaipata kule kwa mapana sana, ili ukifikia hapa tulipofikia leo utaenda sawa. Na usiache basi kusubscribe, usiache basi kushare. Lakini pia tunapatikana kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, Little Flower Foundation. Nipende pia kuchukua nafasi hii kutoa tu taarifa kwamba vipindi hivi vinatokea wapi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Blandina Elias Mawanga na ni mkurugenzi wa Little Flower Foundation ambayo tunakwenda kuizindua tarehe 31 mwezi wa 5 hapa hapa Morogoro mjini pale Msamvu kwenye hoteli ya Midland. Wewe endapo umepata mwaliko wetu, kama ni kadi au ni barua, basi tunakualika sana tarehe hiyo tuweze kuwa pamoja, na si tu uzinduzi wa Little Flower Foundation, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vitazinduliwa ndani ya uzinduzi huo na kutakuwa na surprises za kutosha sana. Basi moja kwa moja tuende kwenye somo letu. Tuliangalia mambo mengi sana kule nyuma kipindi kilichopita, lakini leo tunaangalia mambo mawili tu, kwamba unapotimiza kusudio la ndoto yako ndogo nzuri, basi kuna furaha ya kuifikia hiyo ndoto yako, kufikia malengo yako, kufikia kusudio lako. Lakini kama kuna furaha, kuna ambao hawajafikia, basi wao watakuwa wenye huzuni. Hebu tuanze kuangalia furaha. Tusitamani sana kuangalia yale ambayo ni mabaya, tuangalie haya mazuri kama mtiririko wetu ulivyoenda. Tunaposema furaha ya kufikia kusudio la ndoto yako au malengo yako, kwanza utu wema. Unapokuwa una furaha, umefikia mahali fulani, umefikia kusudio lako, tunasema pale kuna utu wema. Automatically kunakuwa na utu wema. Tumemwona Yusufu katika mambo mengi sana juu ya ndoto yake. Tunaona kwamba alipofikia furaha au hitima ile au mwisho wa lile kusudio la kiungu kabisa la ndoto yake, tunaona alikuwa na utu wema. Alitenda wema kwa ndugu zake, alifanya mambo mema sana, aliwasamehe, aliwapokea, aliwakaribisha na alisaidia ndugu zake, jamii yake na taifa lake. Tunaona swala zima la chakula ilikuwa changamoto kule, lakini aliwasaidia, akawapa usafiri, aliwatendea mema sana. Tunasema nini? Utu wema. Na kama umefikia kusudio la ndoto yako, hebu uwe mtu wa kutenda wema. Unapotenda wema, wema unalipa. Wema unakuongezea watu wazuri, wema unakuondolea watu wabaya, lakini wema unakuweka kwenye ulinzi, unakuweka mahali salama sana. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndo tabia ya Mungu, na Mungu ndo ameagiza tufanye hivyo. Sasa tunasoma haya yote kwamba aliwasamehe ndugu zake kwenye Mwanzo 45 mstari ule wa 4. Kwa hiyo wewe hebu kama una nafasi, hebu nenda usome pale kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 45 mstari ule wa 4, utapata picha nzima. Lakini jambo la pili, kuna kujitambua na kujiamini zaidi. Unajipa we mwenyewe nafasi ya kujiona kwamba we ni mshindi, wewe ni mwenye uweza, umeweza kufanya jambo fulani, umeweza kutimiza adhima yako, umeweza kufikia malengo yako. Sasa kwa kuona hivyo basi, manake moja kwa moja unajisikia kabisa kwamba ni kumbe nina uwezo wa kufanya na kitu kingine na kingine na kingine tena. Kwa sababu tunasema hivi kwamba baraka huwa hii moja, inapokuja baraka ya kwanza huwa inaambatana na baraka nyingine. Tukumbuke tu ule msingi ambao niliusema pale mwanzo. Kama wewe hujaona vipindi hivyo, hebu rudi nyuma ili twende pamoja hapa tunapoendelea. Kinyume cha hapo unaweza usielewe. Lakini basi tunaona tena kitu kingine ambacho huyu mwenye furaha anakuwa nacho. Huyu anakuwa na maendeleo mazuri ya kimaisha. Hapa kila mtu anatamani sana kuwa na maendeleo mazuri ya kimaisha.
Unapofikia kusudio la ndoto yako, unapofikia malengo yako kwa ubora kama huu ambao tumeanza kujifunza tokea pale awali, maanake unakuwa mwenye maendeleo mazuri sana ya kimaisha. Unakuwa umepiga hatua nzuri sana. Unakuwa umefika mahali ambapo unasikia furaha, unasikia amani, yani unajisikia mwenye afya nzuri. Alafu unapata heshima pia. Lakini si tu heshima, unakuwa mwenye elimu fulani kwa sababu yale yote uliyoyapitia mpaka hapo ulipofika, wewe unakuwa ni mtu fulani, mtu mwenye elimu fulani ambao una uwezo wa kuwasaidia wengine. Kumbuka kule mwanzo nilisema hivi kwamba si rahisi. Maanake kuna mambo umeyapitia, mambo umeyafanya, mambo umeyazingatia, umeyapanga na kuyapangua. Kuna mahali ilitakiwa uvumilivu ukavumilia. Kuna mahali ulitakiwa ujipime ukajipima. Kuna mahali ulitakiwa uwe mpole ukawa mpole. Sasa juu ya hayo yote nikasema sio rahisi. Lakini ni kwa nini imekuwa sio rahisi? Ili upate kuwa na hadithi nzuri. Je, watambua kwamba hadithi yako nzuri inamuinua mtu mwingine? Na hilo nilisema kwamba kupitia hadithi yako nzuri yupo mtu aliyekata tamaa, alichoka. Sasa hebu mafanikio yako haya ya wewe kufikia kusudio, kufikia malengo yako juu ya ndoto yako ile ndogo nzuri yenye mafanikio, hebu ukawe msaada wa kumuinua mtu mwingine, ukawe msaada wa kumtia moyo mtu mwingine, ikawe msaada wa kumshika mtu mwingine. Sasa sifurahie tu maendeleo ya kwako wewe kama wewe, usiwe selfish. Hebu jitahidi katika furaha yako, hebu ufurahi sasa kwamba umeweza kumbeba na mtu mwingine, kwamba umeweza kumshika mkono na mtu mwingine, umeweza kumsogeza na mtu mwingine. Kwa kuwa nilisema hivi, ndoto ya mtu inamhitaji mtu. Hebu na wewe ndio ukawe mtu katika kutimiza ndoto ya mtu mwingine. Utauona ulinzi wa Mungu, utaona neema ya Mungu, utaona kibali cha Mungu, utaona upendo mkuu alionao Mungu kwako. Lakini jambo lingine, kwa kutimiza ndoto yako au kusudio au malengo yako, wewe moja kwa moja utakuwa mwenye utulivu wa akili na amani ya moyo. Unajua kuna watu wana utulivu wa akili lakini hawana amani ya moyo. Au kuna watu wana utulivu wa akili, wana amani ya moyo, lakini kuna mambo ambayo bado yanawasumbua. Hebu jipime sasa katika hili kwamba unakuwa na utulivu wa akili na amani ya moyo. Hapo utakuwa umetimiza nini? Kusudio la ndoto yako. Maanake umefika kwenye malengo yako. Sasa ni kwa namna gani? Siku zote unapofanikisha kusudio lako, unahisi utulivu mkubwa sana, unahisi amani kubwa sana ndani yako, unahisi yani kwamba juhudi yako haikupotea bure. Unaona kabisa kwamba uliyoyafanya ndio yamekusababisha umefika hapo ulipofika. Sasa na hautakaa hapo, utatamani kufanya na kitu kingine tena. Na hiyo ndio tunayosema baraka huzaa baraka. Mtu anabarikiwa. Tunaposema double double, hiyo ndio tunasema ni double double. Lakini yapo mengi sana katika hayo, lakini muda wetu kwa sababu sio wa kutosha sana, natamani pia tuangalie huzuni. Kumbe unapoona hizi huzuni uelewe kabisa kwamba sababu ni kitu fulani. Sasa kama ni sababu ni kitu fulani, basi kumbe kuna namna ya kufanya ili utoke hapo. Acha kujilaumu, acha kukaa kimya, acha kukata tamaa, acha kukaa chini, acha, acha, acha. Simama, anza upya, songa mbele. Na hayo ndio maisha, maadamu bado unaishi. Sasa kwenye huzuni ya kutofikia kusudio, kwanza inakupa uadui. Uadui unakujaje? Simesema ndoto ya mtu inamhitaji mtu. Huenda kuna mtu ambaye ulimuomba akusaidie na bahati mbaya hakukusaidia. Sasa huenda sio kwamba alipenda asikusaidie, ila kwa bahati mbaya tu hakukusaidia. Sasa wewe unaweka uadui na ule mtu. Ndugu yangu, unajichelewesha. Unapoweka uadui na mtu, moyo wako unakuwa na uchungu. Moyo wenye uchungu, Mungu hana habari nao, kwa sababu uchungu huzaa uharibifu siku zote. Lakini unaporuhusu huo uadui, maana kila mtu utamuona mbaya. Huenda hata familia yako utaona wote wabaya, kwa sababu tu unaona labda huyu hakunisaidia, hata huyu hakunisaidia. Hata wale ambao hukuwashirikisha jambo lako na wenyewe utawaona wabaya kwamba wote hawajakusaidia. Je, utatoboa? Hautapiga hatua, yani hautachomoka, utabaki pale ulipo. Ni hatari sana. Lakini jambo lingine, unaruhusu hofu ya kujaribu tena. Kwa hiyo usiruhusu hofu ya kujaribu tena. Wewe utakuwa na hofu ya kujaribu tena, maana wakati wote utakuwa ukikumbuka kushindwa kwako.
Achana na mambo ya kukumbuka kushindwa kwako. Hebu kuna wakati nisema juu ya afya ya mwili na akili. Kuna wakati natakiwa ujiconnect na watu. Kuna wakati natakiwa ujiunganishe na watu. Kuna wakati natakiwa ujichanganye na watu. Hebu nenda mahali hata kwenye kijiwe, mpiga stori mbili tatu pale. Kuna vitu utaviweka vizuri. Kuna fikra mpya utatoka nayo pale. Kuna vitu utavipokea pale. Acha kukaa peke yako peke yako, acha kujitenga. Acha kujitenga, kwa sababu kwenye hofu hiyo ulionayo ya kujaribu tena, kwenye kujitenga kwako hutokuwa na jambo jipya. Wakati wote itakukumbusha, kengele italia na utakumbuka kila wakati juu ya kushindwa kwako, na hapo utaishia pabaya. Usiruhusu ndugu yangu. Nilishasema pale awali, kukosea sio kukosea bwana. We chukulia kukosea ni kama fursa pia ya kuanza upya. Jipange, songa mbele. Sawa. Lakini kitu kingine, kujilaumu. Hapa ni pabaya sana. Inafika wakati mtu anajilaumu ndani kwa ndani mpaka anafika anajilaumu kwa sauti ya juu na watu tunamsikia akijilaumu. Hii ni hatari sana na ni ugonjwa mmoja mbaya sana usio na tiba. Tiba unayo wewe mwenyewe. Acha kujilaumu. Unajilaumu sana kwa nini? Kwa nini ujilaumu? Usijilaumu. Hiyo ni moja ya hatua. Na unapoanza kujilaumu, tunarudi tena kule kule, unaanza kulaumu na wengine. Kumbe wakati fulani elewa tu kwamba unavyopigwa mawe, ukiyakusanya yale mawe, siku moja unafika mahali unahitaji kujenga daraja. Hapo ndipo una mawe yako yale uliyoyakusanya, unajenga daraja lako, unafanya nini? Unapita. Tunamwona Yusufu. Yusufu ndugu zake yote waliomfanyia, lakini kule mwisho hakuwalaumu. Je, hakuwa na uwezo wa kuwafunga jela? Alikuwa na uwezo wa kuwafanya kitu mbaya sana. Lakini Yusufu aliwasamehe, Yusufu aliwakumbatia, wakakaa meza moja, wakala, wakafurahi, akawapa kila kitu na maisha yakaendelea. Kwa hiyo acha kujilaumu. Kujilaumu kunakupa suluhisho baya sana siku zote. Acha kujilaumu. Lakini pamoja na kufahamu haya yote machache, ni vyema sasa kuangalia namna nzuri ya kukabiliana nayo. Namna ya kwanza ni upendo. Ndugu zangu, rudisha upendo kwa watu wote. Acha lawama, acha ubaguzi, acha kukumbuka iliyopita. Unapoanza upya, hebu uwe mwenye upendo. Na hiyo ndo agizo la Mungu kwamba ndugu na waacheni, amani yangu iwe juu yenu, lakini pendaneni. Mungu aliacha huo ujumbe mzito sana, pendaneni. Maanake upendo ustiri wingi wa dhambi, lakini upendo unaleta aweni mpya, upendo unajenga hatua mpya, upendo unaleta hamasa na chachu mpya ndani kwa ndani. Unapoamua kuachilia, unaweka upendo, kila kitu kinakuwa kipya. Lakini juu ya yote, afya yako inakuwa njema sana. Tupendane, tupendane ndugu zangu. Mimi huwa nakasirika ule msemo anasema adui ya mwanamke mwanamke mwenzie. Natamani ifutwe kabisa hilo jambo, lisiwepo kabisa hilo jambo. Kwa nini? Kwa sababu ndoto ya mtu inamhitaji mtu. Basi hebu tupendane wote, hebu tupendane. Yale yaliyopita si ndwele, tugangeni yajayo, tugange mapya, tusonge mbele kwa pamoja. Kuna jambo lingine, kubaliana na hali halisi. Hapa napo pana shida. Hii itakupa gia mpya kubwa sana ya wewe kupiga hatua pale tu utakapokubaliana na hali halisi. Acha kuendelea kujichelewesha, kubaliana na hali halisi, chukua hatua kwamba sasa haya sawa, katika kushindwa huku, hii ni sehemu tu ya safari ya mafanikio yangu, na sasa ninaanza upya na ninachukua hatua mpya na ninasonga mbele. Uko kukubaliana na hiyo hali halisi, hali halisi yenyewe itabaki kushangaa kwamba hivi huyu mtu ana namna gani huyu? Maana shida ni ile hali halisi. Sasa utakapoipiga teke ile hali halisi, hali halisi yenyewe itajiuliza kwamba hivi huyu mtu ana namna gani? Hebu kuwa na ujeuri wa ndani kwa ndani, ujeuri wa mafanikio yako, ujeuri wa kufikisha kwenye hatima ya ndoto yako. Lakini kitu kingine, jiimarishe kiakili, jiimarishe kihisia. Angalia ilikuwaje mpaka ukashindwa. Angalia ulifanyaje mpaka yakawa haya. Angalia ulikwama wapi. Je, ulibadili gia vibaya? Je, ulibadili gia wakati ambao kupaswa kubadili gia? Ulibadilika kutokana na maneno tu ya watu ukabadilisha mfumo wote wa mambo yako unayotaka kuyaendea? Hebu jaribu kuangalia ilikuwa kuwaje. Unajua katika kuangalia ilikuwa kuwaje, maana unarudisha mafaili. Achana na masuala ya kurudisha mafaili yaliyo mabaya. Rudisha mafaili yaliyo mazuri.
Alafu katikati ya yale mazuri, angalia sasa mbinu mpya, mbinu mbadala, mpango mpya, mpango mbadala. Nina uhakika utasonga mbele, nina uhakika utafika mahali. Lakini kitu kingine ambacho pia natamani sana kukwambia na nicho ni cha mwisho, nasema kupanga upya kabisa malengo yako. Hapa kuna watu badala sasa ya kupanga upya kabisa malengo yao au malengo yako, wewe unaanza kuiga ya mwingine. Acha kabisa maisha ya kuiga. Acha kuiga malengo ya mwenzio, maanake hawezi kukupa siri yote ya mafanikio yalivyotimiliza malengo yake. Wewe rudi kwenye yale malengo yako ya awali. Ile ndio ndoto yako bwana. Ile ndio ndoto yako, ile ndogo nzuri yenye kusudio la Mungu. Ile ile ndio ndoto yako. Kwa hiyo ndoto lazima ile iwe ile ile. Ila sasa unapoanza upya katika kupanga upya yale malengo ya kutimiza sasa tena hiyo ndoto yako, hakikisha namba moja, usitoke kwenye ndoto yako. Namba mbili, angalia kabisa kabisa kusudio lako ndio liwe kipaumbele chako. Lakini namba tatu sasa, unapoanza upya kupanga malengo yako, angalia labda ukuweka muda wa kutosha, labda ulijitenga na watu pale ulipoonekana kabisa una uhitaji wa kukutana na watu, wewe uliona kabisa kwamba naenda mwenyewe, naenda mwenyewe. Ndoto ya mtu inamhitaji mtu bwana. Kuna wakati unahitaji ushirikishe, kuna wakati unahitaji uongee tu kwa mtu fulani akupe idea. Lakini kuna wakati unaweza ukatakiwa ubadilishe kabisa. Na katika kubadilisha unaogopa nini? Sasa angalia, huenda utakuwa ubadilike au kubadilika. Wakati hata maisha yenyewe ya kawaida huwa yana tabia ya kubadilika. Sasa wewe inakuwaje usibadilike? Hiyo ni hatari sana. Lakini katika kupanga upya kabisa malengo yako, hebu zingatia sasa kwamba pale ulivyoanza ulianzaje, alafu ukaendaje, na sasa ukafikaje hapo, ili ubadili njia. Kumbe kuna swala zima la kubadili njia. Hivi utakapoambiwa kwamba kule kuna uadui, hivi utakapoambiwa kwamba kule daraja limekatika, wewe utaendelea kwenda kwenye daraja lililokatika na gari yako? Si rahisi, utabadili njia, sio? Sio dhambi. Kwa hiyo badili njia unapopanga upya malengo yako ili ufikie yale makusudi ya ile ndoto yako nzuri ndogo yenye mafanikio. Basi hebu wewe badili njia, sio dhambi, badili njia. Kwa hiyo utakavyobadili njia, kwanza ni salama kwako, lakini mbali ya kuwa salama kwako, pili tunasema unategemea kupata majibu ya maswali yako. Lakini namba tatu, unategemea kufikia kusudio lako. Lakini namba nne, unaitegemea sasa furaha na sio huzuni, kwa sababu unaamini kabisa kwamba katika haya yote nitakapofanya vyema mimi nitafikia sasa yale malengo niliyokuwa nayatamani. Manake ni nini? Kila mtu ana wajibu, iwe umeifikia ndoto, iwe umeifahamu, iwe umeianza, uwe umeiishi, uwe umefikia mwisho. Tunaona hata Yusufu alivyofika mwisho aliendelea kwa kutenda mema kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa kimungu kwenye yale masuala yote aliyokuwa nayo. Tunakwama wapi? Mimi siamini kama tunakwama mahali, isipokuwa ni maswala tu, kuna kuchange gear hapo, ni maswala ya kubadilisha njia hapo, ni maswala ya kuanza upya hapo, ni maswala ya kuacha kujilaumu, ni maswala ya kuacha kujiona we umekosea sana. Pale penye ulipoona umekosea sana, chukulia hiyo ni fursa. Pale unapoona umepigwa mawe, kusanya mawe yako, ndio atafanyika daraja la kuvuka pale. Yani ndio kama hivyo. Achana na mambo ya kuweka vitu rohoni, achana na mambo ya kuweka watu moyoni, unajichelewesha. Dunia ya leo sio hivyo. Nasema linda sana afya ya kiroho, linda sana afya ya kimwili na ya kiakili pia. Unaweza ukawa na kimoja kimoja kikikosekana kwako ni shida. Tumeona mifano mingi pale akina Mzee Gayo, tumeona mifano mingi ya Daudi na mke wake, tumeona mifano mingi sana hata kwa Yusufu mwenyewe. Mifano ni mingi sana. Lakini ndugu zangu, mimi nipende tu kuambia kwamba kapu hili lilosheheni mzigo huu mzito, leo tunamaliza somo hili letu zuri zuri sana la ndoto nzuri ndogo yenye kusudio. Na ninaamini kuna mengi ambayo huenda unatamani kuniuliza. Basi mimi naomba tu nikufahamisha kwamba tunapatikana kiwepesi kabisa. Saa yoyote ukijisikia wewe piga simu, hata tuma tu message kwamba ninatamani kupata ufafanuzi au kupata maelezo zaidi kupitia kitu fulani. Na kisomo hili limeanza na leo tunalimalizia kwa staili hii. Tunapoanua jamvi hili tunaenda kutandika jamvi jipya. Kama nilivyosema awali ya kwamba kapu hili la saa ya kutimia kwa ndoto lako lina mambo mazito, mambo makubwa, mambo mapya, Mambo ambayo yatakufanya ukumbuke mahali fulani, mambo yatakao kuhimiza kufanya jambo fulani, mambo yatakao kuelekeza, mambo yatakao kutahadharisha. Kwa hiyo nimalize tu kwa kukupa namba zetu za simu, nayo ni 0787 877 222. Hiyo ni Airtel, nairudia 0787 877 222. Yas au Tigo 0715 123 504. Nairudia 0715 123 504. Na Vodacom 0765 877 221, 0765 877 221. Lakini bado niendelee kukuhimiza kwamba kapu hili linabebwa na taasisi moja inaitwa Little Flower Foundation, taasisi ambayo inakwenda kuzinduliwa rasmi tarehe 31 mwezi wa 5 hapa Morogoro mjini pale Msamvu kwenye hoteli ya Midland. Siku hiyo kama ambavyo kapu tunasema limesheheni na mambo mengi mazuri mazito, basi hata uzinduzi huu una mambo mengi mazuri mazito. Tutakuwa na masurprise mengi sana siku hiyo. Sio tu tunazindua taasisi, lakini kuna vitu vizuri ambavyo vitazinduliwa siku hiyo. Tunatamani wewe ambaye tumekwisha kukufikia kwa mwaliko wa kadi au mwaliko kwa njia ya barua, tunakuomba sana, karibu sana. Na kama unaona utashindwa kuja, basi usisite kutujulisha ili tuone nafasi yako tumpe mtu mwingine, kwa kuwa tuna limitation of watu na kutokana na sehemu yetu, lakini tuna wewe ambaye tumekwisha kufikia. Karibu sana, tunakukaribisha sana, na mambo mengi yataendelea. Tukutane kipindi kijacho kizuri kabisa chenye somo lingine tena zuri kabisa ambalo limesheheni na mambo mengi ya msingi katika maisha yetu ya kila siku. Mungu nawabariki sana, ninawapenda sana. Usiache kufuatilia kwenye vipindi vyetu. Asante, asante sana.